Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Bwana. Tunachukua hiyo mamlaka sasa kuangusha kila ngome ambayo imejengwa ndani ya maisha yetu. Kila ngome, roho ya kutokusamehe, roho pia za kiburi sijazipitia hizo, roho ya kuodhi, hiyo unakataa, nasema hii ni mali yangu na Bwana. Na ile roho ya kutokuwa mwaminifu na roho ya kutokutii sijazipitia, zikatae, zipinge, mwambie Bwana, nataka usafi wa nafsi yangu sasa hivi. Chochote kilichojengwa ndani ya maisha yangu nalitumia jina la Yesu kuangusha hizo ngome. Kama waliimba, wakaimba, wakaomba, wakaimba, wakaomba, ndani ya siku 7 zile ngome zikaanguka. Hata mimi najua ndani ya siku chache hiyo ngome hutaiona tena katika maisha yako, lakini lazima uchukue hatua ya makusudi, na Mungu wetu atakusaidia.